Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body.
Siku 7 tu zikiwa zimebakia kuelekea fainali ya mashindano makubwa ya Dance 100 100 2014, EATV inakupa nafasi ya kufahamu zaidi makundi matano yaliyoingia hatua ya fainali, zoezi ambalo tayari limekwisha anza siku ya jana. Mchakato huu unatoa nafasi ya makundi haya kufunguka zaidi juu ya harakati na mipango yao kuelekea fainali, zoezi ambalo limeanza na kundi la Best Boys Ijumaa, na kwa wiki nzima ijayo utakuwa ukipata nafasi ya kufahamu zaidi kundi moja moja kabla ya siku kubwa ya fainali tarehe 4 mwezi Oktoba. Siku ndio zinazidi kwisha na macho yote ni kuelekea fainali za mashindano haya. Swali lenye uzito wa kutosha likibaki kuwa ni kundi gani litachomoka na mpunga wa shilingi milioni 5 kati ya The WT, Wakali Sisi, Best Boys, Wazawa Crew na The Winners Crew. Dance 100 100 2014, Don Bosco patachimbika.
I dey take all the girls on away now.
Unabisha? Mwenye macho mimi. Hata Lucifer mwenyewe ananiogopa mimi. Mimi nafanya kazi yoyote.
Unamaanisha nini?
Kuziba mfereji ya mavi yenye kukomboa watu.
Star wa filamu hapa Bongo, Vincent Kigosi ama Ray kwa jina maarufu, ametoa angalizo juu ya kuibuka kwa wingi wa watayarishaji filamu ambao wamekuwa hawazingatii viwango vya ubora wa kazi hiyo na hivyo kuharibu soko la sanaa hiyo. Ray akiwa kama msanii mwenye mafanikio makubwa tayari amesema kuwa sanaa hiyo inaendelea kukua, isipokuwa watayarishaji filamu hawa wameongezeka sana na kuna umuhimu wa wao kufahamu kuwa bila ubora wanajiharibia kazi yao wenyewe.
Ningependa kusema kitu kimoja tu kwamba kumekuwa na mtiririko wa maproducer wengi. Kila mtu anataka kuwa producer wa movie japokuwa hajafikia vigezo vya kuwa producer. Kwa hiyo nachokisema mimi kwamba sanaa inaenda sana kasi kwa speed na kila mtu anataka kuwa mwigizaji, lakini nachotaka kusema kwamba unapotaka kuandaa sinema usiandae bora sinema, andaa sinema bora, sababu ukiandaa bora sinema utapata tabu katika mauzo yako kwa wananchi ambao wanakula. Ukiona kibovu, manake next time utaweza kuuza kazi yako vizuri tena.
Star huyu pia ambaye anabeba sifa kubwa ya kupenda kujiweka sop sop akagusia swala la ujio wa kazi yake mpya inayokwenda kwa jina VIP, ambayo kwa nafasi kubwa itagusia swala la utalii kwa wazawa ambao wamekuwa nyuma katika swala hili.
Sasa hivi nakuja na kazi mpya ambayo nadhani natoka mwezi ujao katikati au mwishoni, inaitwa VIP, ambayo tumecheza mimi, Ray mwenyewe, kacheza Gabo, kacheza Jacqueline Wolper pamoja na Hamisa Mobetto. Ni movie nzuri sana, ni movie ambayo imetumia gharama kubwa, lakini nimeweza kutambulisha pia utalii wa nchi yetu, maanake Watanzania wengi hawapendi kwenda kutembelea hizi mbuga za wanyama mpaka waje wazungu. Katika sisi kitu kipo katika ndani ya nchi yetu, ndani ya Afrika, lakini hatuendi, kutoka wazungu kutoka wao wanakuja kuangalia. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumeelimisha katika sinema ya VIP.
Picha ndo trailer ndo kwanza inaanza. I'm a bad guy, yo, I'm a god bladder. If you really wanna know what I gotta do, you only need then to step up on my shoe. All my bodies and my
Baada ya msanii wa muziki Baby Madaha kurejea kwa mashabiki wake na zawadi mpya ya ngoma inayokwenda kwa jina Mahaba Ni Uwe, akiwa zaidi amekuwa akifanya kazi zake huko nchini Kenya, ameweka wazi kuwepo kwa tofauti kubwa ya soko la show za muziki kati ya nchi hiyo na hapa Tanzania. Baby ambaye amekuwa akifanya kazi zake chini ya lebo ya Candy and Candy huko nchini Kenya amesema kuwa licha ya kuwepo kwa uchache wa shows nchini Kenya, malipo yake huwa ni mazuri kuliko hapa nyumbani, na hapa anaeleza zaidi kuhusiana na hili.
Kenya ina maana kwamba show zao sio nyingi, lakini ukipiga show yako moja una hela yako nzuri, kwa sababu kutokana na kwamba rate yake ukija huku TZ ya unakuwa na mtonyo maana. Tanzania shows ni nyingi, lakini promoters wananyonya sana. Kenya mwanamuziki haendi hivi hivi bila kulipa lake yote. Hiyo ni experience, lakini kwa huku promoter akaanza kulia, oh, sijui nini ukumbi, sijui nini, amelipa nusu, pengine hata akuzingue. Lakini kwa kiufupi ni kwamba Bongo kuna show nyingi sana, lakini hela yake ni ndogo kulinganisha na Kenya. Kenya unapata show chache, lakini zile bab kubwa.
sweetie, darling bobo, my honey,
We wasawa. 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 Wenye vichwa vigumu
Wataelewa hata kwa fimbo.
Dance 100 100
2014.
Hala 5.
Okay, moja kwa moja tunaenda kucheki na Hala 5. Mshikaji wa kwanza anayetufungulia ni huyu hapa, anasema hi guys, you can call me Musa Hamis Hemed aka MHH from Kipunguni Moshi. Shout out to all people who check out this show on East Africa TV. God bless you. God bless you too brother. Karen Mwacha hapa anawapa hala watazamaji wote wa E-Newz Hala 5. Hivyo ndo wanavyomaliza. Tunaenda kwa mshikaji huyu hapa, anasema it's me Kanyo Wizi from Green City. Hello, hello to you too brother. Haya, tunamaliza na huyu mshikaji hapa anasema mimi ni Yaya Ture kutoka Mbuzini, nampa hai mwanangu Dingi Mnyamwela, Hala 5. Hivyo ndo tunavyomaliza Hala 5. Kumbuka enews@eatv.tv ndo email address ambayo unaweza kudondoshia mapicha pamoja na video safi kabisa na fupi kwa ajili ya Hala 5 uweze kushine katika section hii. Enjoy your weekend people, more face more flavor. I'm signing out.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.